Refresh.
It's another refresh once again on Wasafi TV, na leo tupo na Dora, moja kati ya waigizaji maarufu kutoka tasnia ya filamu Tanzania, na wote mtakuwa mnamfahamu probably kupitia series ya Kapuni ambapo ndo tunamuona sana. But Dora leo amestep in kwenye refresh na kuzungumza mawili matatu, na mojawapo ni kuhusiana na story ambayo tushawahi kuipata kwamba kuna time ilifika na Dora uliamua kuondoka kwa wazazi wako na kwenda kuishi kituo cha watoto yatima. Ni sababu zipi ambazo zilikufanya wewe ukaamua kwenda kuishi katika kituo cha watoto yatima while on the other side wazazi wako still wapo hai?
Vitu vingi vinatokea kwenye familia, na ukizingatia mimi nilikuwa na matatizo mengi sana kwa sababu siko kawaida. Kwa hiyo ilipokuja chance ya mimi kuachana na wazazi, walikubali 100% kwa sababu kuna vitu vingine walikuwa wanashindwa kuvitimiza kwangu mimi. Kwa hiyo ni wakakubali na mimi nikawa tayari kabisa. Nikawa pale kituoni. Yeah.
Na vile sasa hivi umeshapata umaarufu na ni moja kati ya waigizaji ambao wanapendwa na wanatazamwa, obviously lazima you're making some cash, si ndio? Kuna pesa ambayo unatengeneza. Any plans labda za kutamani kurudisha kwa jamii?
Natembea nayo kila siku. Kwa sasa hivi sitoweza kusema chochote kwa sababu mimi bado sijawa na uwezo mkubwa sana wa kusaidia watu, na wala siwezi kuonyesha moyo wangu eti kwamba natamani kusaidia, lakini no, ipo kwenye akili yangu, nitatembea nayo maisha yangu, kwa sababu nisipofanya hivyo itakuja kunirudia, kwa sababu mimi nimelelewa na watu tofauti tofauti. Isingekuwa watu au kunishika mkono, nisingekuwa hata hapa. Kwa hiyo lazima nitarudisha shukrani kwa jamii, lazima.
Alafu ukiachana na hivyo, juzi kati kuna moja kati ya clip yako ilikuwa inasambaa Instagram, kuna kijana ana confess mapenzi yake juu yako na baadaye akawa anasema kwamba hawezi kulala kwa ajili yako and stuff like that. Unajua tena maneno ya vijana wetu. And kilichofuata bwana, ulimpa madongo yake kama ipasavyo. Now we want to know, aside from that, in real life sasa, Dora ni mtu ambaye anapokea DMs nyingi sana, wanasumbuliwa sana kwenye DM,
Mimi zamani nilikuwa na akaunti yangu tu ya Instagram, lakini nilikuwa sikutani na hizo message za ajabu, lakini siku hizi nyingi mno mno. Kwa hiyo labda mtu anaona mpata hela labda, au sijui ni usanii huo unamchanganya, sielewi. Kwa hiyo anakurupuka tu, anaamka leo nayo basi, anajikurupukia tu, anaandika message yake basi. Mimi siwezi kutilia maanani mtu wa DM,
na una react vipi kwa watu hao?
sijui, lakini mi tu sipendi kudharauliwa. Labda kwa upande wa mwanaume neno ambalo utanikera mimi, sijui, labda tu mtu asiheshimu hisia zangu. Labda mfano mtu anakwambia Dora labda nakupenda na nini, naambia sasa wewe ndugu yangu utanipenda mimi, utaniweza wewe? Au haya mimi na mtu wangu, Dora sio na nini na nini kama. Sasa wewe vipi? Yaani kwa nini sasa mimi na mtu wangu nataka uweje wewe? Yaani sometimes inaboa ya mtu asipokuelewa. Mimi nahisi kama sasa anakuwa ananitania, unajua. Ya nini sasa?
Lakini pia Dora amezungumzia on the other side kitu ambacho kinamkera zaidi kutoka kwa wasanii wenzake hapa Bongo.
Kikubwa tu tumejisahau, tumesahau kama sanaa ikoje, mpaka jamii inakuwa inachagua sasa leo movie ya nani, labda kuna uzinduzi sehemu ni mtu fulani, kawaida yake. Kwa hiyo vile vitu vinatufanya tunashuka kisanaa. Yaani tunajisahau, tunakuwa cheap, tunakuwa ovyo, hatuiweki kazi, tunafanya makiki ya ajabu, unaelewa? Vitu kama hivi vinatushusha.
Refresh.